Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu wa soko la ndizi la Urafiki jijini Dar es Salaam Bwana Juma Chombo amesema katika kipindi hichi cha kipupwe baadhi ya bidhaa za vyakula vinavyoletwa sokoni hapo zimekuwa na mabadiliko ya bei tofauti na siku za kawaida ambazo hali ya hewa imekuwa si ya baridi. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Chombo amesema bidhaa kama zile za ndizi mbichi, mihogo, matunda mbalimbali ni bidhaa ambazo bei zake zimekuwa zikitegemeana na wingi wa uzalishaji kutoka mashambani.
Muda huu kidogo bei imekuwa imeongezeka kulingana na hali ya uingiaji wa bidhaa. Kama ninavyosema siku zote kwamba katika muda wa mwezi wa sita, muda wa kipupwe, basi uzalishaji wa bidhaa kama ndizi na baadhi ya maeneo mengine vitu vingine vinakuwa vinashuka. Kwa hiyo kwa kuwa vinashuka uzalishaji, basi hata gharama ya uendeshaji pia kutoka kule mpaka hapa inakuwa ni kubwa na inapatikana kwa bei ghali. Lakini vipo vitu vingine kama mihogo, magimbi na viazi, kwa muda huu tunapata kwa bei nzuri tu, haina tatizo. Ila kwa upande wa ndizi ndio kidogo tunapata wakati mgumu kwenye bei kwa sababu namna uingiaji umepungua sana.
Kama leo gari zimekuja gari mbili kwa upande wa ndizi za Moshi. Kwa hiyo lazima ndizi itapanda bei kidogo. Na upande wa Mbeya vile inaweza kuja gari mbili au tatu. Lakini siku inakuja gari nyingi basi na ndizi inakuwa nyingi basi hata bei huwa inapungua. Lakini si kama tunapandisha bei kwa ajili ya Ramadhani, hapana.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wananchi wanaotumia kituo cha basi cha daladala cha Makumbusho jijini Dar es Salaam wamelalamikia uwepo wa vumbi jingi ambalo limekuwa likihatarisha usalama wa afya zao, hasa uwezekano wa kuugua magonjwa ya macho na kifua. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema licha ya ujenzi wa kituo hicho chenye manufaa kwa wananchi, lakini tatizo kubwa ni pale vumbi linapokuwa jingi, hasa magari yanapopita, jambo ambalo mamlaka husika wana wajibu wa kulishughulikia ili kuepusha watumiaji na athari za kiafya.
Barabara inatumiwa na stendi kuu ya Makumbusho. Ni sehemu ambayo serikali inajiingizia kipato kwa kutumia stendi, kwa kutumia soko ambalo linatumika hapa. Ni soko kubwa, lina population ya watu wengi sana. Lakini tunashindwa kutambua ni kwa nini serikali wanaona barabara ni mbovu, miundombinu ni mibaya, kuna watu wanafanya biashara za mama ntilie, chakula wanauza vyakula hadharani na barabara vumbi inaingia kwenye vyakula.
Ukija kuangalia swala zima la kiafya, watu wanaweza kudhurika. Unaweza angalia hata mazingira yenyewe sio rafiki kwa biashara. Unaweza angalia hata biashara kama hizo zilifunguliwa za baa na chakula.
Watu wa serikali wanaona, alafu wanahamasisha kwamba kipindupindu kitakwisha kwa staili hii.
Na bidhaa pia zinakuwa chafu, vitu vinachafuka. Kwa hiyo inakuwa ngumu saa nyingine kuuza, biashara inakuwa ngumu kwa ajili vitu vimepigwa na vumbi sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo nchini Tanzania imeanzisha mfumo wa kidigitali ambao utawasaidia wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao kwa njia ya mtandao kulipwa fedha kwa mfumo wa Tigo Pesa. Meneja chapa wa Tigo Bwana William Mpinga amesema hatua hiyo inalenga sasa wafanyabiashara na wajasiriamali kutumia Tigo Pesa kama mfumo wa malipo pale mteja atakaponunua bidhaa hizo.
Kama ni mtu alikuwa anafanya biashara ya kutumia fedha taslimu, akiweza kutengeneza app ambayo inahusiana na biashara yake, akaintegrate na hii API, sasa anaweza kufanya biashara kidijitali zaidi. Kwa hiyo tunakuwa kama wenzetu wa nje kwamba unaweza ukaenda online ukaoda kitu chochote na ukalipia kwa Tigo Pesa, kwa sababu tunaamini kwamba Tigo Pesa imeenea nchi nzima. Kwa hiyo
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.